Tunaendelea na tabia za binadamu katika makundi makuu manne. Sasa kundi la pili ni phlegmatic. Hawa phlegmatic wana uwezo mkubwa wa kiakili baada ya melancholy. Sasa kabla sijaendelea zaidi, kama wewe ni mgeni katika chaneli hii, unaweza ukabonyeza hapo subscribe ili uwe mwanafamilia katika chaneli yetu, tuendelee kujifunza kila siku kwa kila posti mpya. Lakini pia kama haujafuatilia somo la kwanza katika sehemu ya kwanza, hebu andika makundi makuu manne ya binadamu na tabia zake, sehemu ya kwanza melancholy. Alafu sehemu ya pili sasa ndo tunaendelea na phlegmatic. Sasa hawa phlegmatic uwezo wao katika utendaji kazi wa mambo inasemekana huwa ni kati ya 60% mpaka 100. Kwa hiyo ni watu wenye IQ kubwa baada ya hawa melancholy. Lakini pia ni mabingwa sana wa kuahirisha mambo. Mfano, kama akitaka kwenda kupalilia hata shambani, anaweza akafika shambani, alafu bahati mbaya akikuta kwamba majani ni machache, ana uwezo kabisa wa kubeba jembe lake na akarudi nyumbani, hata kama ni msimu wa kupalilia. Hawa watu ni mabingwa wa kugairisha mambo. Wanapenda sana kupuuzia mambo ikiwa hawakuyaelewa ama kuyaona kwa macho yao wenyewe. Wana hisia ndogo za kujali, lakini pia hawapendi kukubali ama kusifia mafanikio ya wenzao. Wanajikubali wenyewe. Ni kundi la watu wabishi. Ni wabishi sana watu hawa, lakini pia mambo yao ni mahiri. Hawa watu ni mahiri katika kujenga hoja kwa jambo wanalolitetea. Katika ushindani, hasa ule wa hoja, huwa hawakubali kushindwa kirahisi, na ana uwezo kabisa wa kusema mti ni gari, akajenga hoja akazitetea na wote mkakubali, hata kama ni kwa shingo upande. Hawa watu ni hatari sana. Lakini pia ni mawakili. Mara nyingi mawakili, majaji na mahakimu wale mahiri duniani ni wale ambao wanatoka katika kundi hili. Ni watu wanaopenda kutafiti na kufuatilia mambo mbalimbali, ndio maana maongezi yao mengi hutawaliwa na mifano na takwimu halisia. Lakini pia wanapenda kufuatilia mambo ya wengine pasipo hata misingi yoyote. Wanapenda sana ushushu ushushu. Wanapenda kufuatilia mambo ya watu. Lakini ni wapelelezi mahiri kutoka katika kundi hili. Wapelelezi mahiri duniani mara nyingi pia huwa wanapatikana katika kundi hili. Ni watu wasioumizwa kufanya makosa. Hawapendi kuwaamini wenzao. Ni wepesi wa kupokea lakini wagumu wa kutoa ama kujitolea kwa mambo mbalimbali. Wanatafakari mambo kwa kina na kuyatolea uamuzi wa uhakika. Sasa katika mapenzi au love affairs si kitu kinachowaumiza sana kwao. Kundi linaloongoza kwa kuwa single na ambao ni rahisi kukubali talaka pale ambapo itatokea migogoro katika ndoa zao au mahusiano yao au katika uchumba ni hili kundi. Wanasamehe haraka sana kwa sababu hawajali, they don't care. Yani ni mwepesi wa kusamehe. Ni watu ambao unaweza ukamwambia leo akakuumiza hata leo na au ukamuumiza, lakini hajali, atakusamehe, anaendelea na mambo yake. Ni wagumu wa kuomba msamaha. Yaani yeye akikukosea akuombe msamaha ni vigumu. Mara zote hutaka kuonekana kuwa wapo sahihi. Ndio maana hupoteza nguvu za Mungu kirahisi.
Imani zao zikipoa huwa si rahisi sana kuamka, au wakipitia changamoto na majaribu magumu yakamtoa kwenye imani, ni ngumu sana kurudi. Ni wagumu wa kupokea mambo mapya, hasa yanayohusu imani na sera. Hawa watu wana changamoto sana katika kujifunza vitu vipya, na kiuhalisia, ili uende viwango vya juu kutoka hapo ulipo sasa hivi, ni lazima kwa vyovyote vile, ni lazima upokee maarifa mapya kuhusiana na uwezo wako wa kipekee ulionao, pamoja na maarifa kuhusiana na imani ulionayo wewe. Haya maarifa ni ya msingi sana, lakini wao huwa sio wepesi wa kupokea maarifa mapya. Vile vile si rahisi kuachana na imani au sera walizozipokea. Si watu wanaojali muda na ratiba. Ni wazembe sana katika kufuata swala la muda na ratiba. Ni rahisi kukatisha mahusiano ya aina yoyote ile pindi wanapogundua kusalitiwa ama kurubuniwa. Hawaogopi kumkosoa mtu ama kumuumbua hata kama ni hadharani. Hawaumizwi na maneno ya watu dhidi yao. Watu hawa ni wasuluhishaji sana wazuri wa migogoro ya kijamii na ya kimataifa, na wenyewe ushawishi wa kina huwa wanautoa sana katika kusuluhisha migogoro ya watu. Lakini karama ya utele kwa neno la upatanisho ipo kwao. Ni kundi linalofanya mambo mengi lakini kwa ufanisi wa wastani. Ukiwakuta yuko huku, yuko huku, yuko huku, bize bize bize, lakini yuko tu nomo, kiustadi tu, wastani tu. Matokeo ni wastani, lakini kazi anazozipiga anapiga kazi kweli kweli. Ni kundi la watu ambao sio wakereketwa wa masuala ya usafi na unadhifu kimavazi pamoja na kiutaratibu. Lakini pia wakianzisha jambo huweza kuliacha njiani bila kulimaliza, na wala wasiumizwe na kukwama kwa namna ambavyo imetokea wakakwama. Ana uwezo akapokea wazo akalitekeleza hapo hapo immediately, lakini anapoface challenge ana uwezo wa kuliacha na asijali kabisa. Ni watu wasiopenda vurugu, hasa demokrasia ya usuluhishi. Lakini pia ni wapo tayari kusalimisha chochote walichonacho ili mradi tu wabakie na amani. Wanafahamika sana kama peacemakers. Watu waliojaa dharau na ambao muda wote huona wao ni bora kuliko wengine katika mambo yote ni katika hili kundi. Hawapendi pia kuelekezwa, na mara nyingi aidha huwadharau viongozi wao ama kutengeneza mitazamo na hoja zao, hoja za kupinga matendo, kujitolea na maagizo ya viongozi wao. Wanapenda kutekeleza maagizo yanayopewa uso kwa uso na sio yale ya jumuiya yale wenyewe wanataka wapewe uso kwa uso. Wakiwa viongozi huweza kujikuta wakichukiwa na watu, hasa pale watakapoendekeza tabia yao ya kutojali. I mean kutojali haja na matakwa ya wale wanaowaongoza. Hili ni kundi namba 2. Sasa hebu tuangalie kundi namba 3. Namba 3 wanaitwa sanguine. Unaweza ukaangalia video ambayo imeandikwa makundi makuu manne ya binadamu na tabia zake, sehemu ya 3, sanguine. Health life to you.